Amina basi. Bwana amekuja. Sio unakaa unakuwa kama chokuchu. I tell you. Mwombe Mungu akupe afya, afya tumeahidiwa. Afya ni haki yako. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona, na kazi zako zimepona, na ndoa yako imepona, na heshima yako unayo. Mwambie basi mwenzako pata afya nzuri. Sasa siku moja ukiwa na afya, ukienda mahali watakuuliza tu kama na mama. Tena ngaja na selege ya matonyo bana. Nije kale ngaja le mrani amshie. Labda ndio yangu. Unajua sasa hata wenye ukiwa vizuri hata sungu na kuogopa wakati mwingine. Sema basi amina kama unabarikiwa. Yeah! Nikasema siku moja ukiwa na gari kama ile Prado yangu, ukishuka nikaenda mahali nikishuka. Sema nikishuka. Nikaenda jengo le. Nikaenda jengo kasa. Nakawa mahali. Nakababu ngoko. Nakababu ngoko ya kilo rodo to baba ya karibu. Nikaenda tababu ngoko, tababu ina kokingaji. Nenda ya kitasa na bao, nenda ilo mwanatasa na bao. Nenda ilo mrando bao, nenda ilo mrando bao. Nikienda mahali nikishuka wanasema ameshuka pasta. Amekuja pasta. Sababu pasta. Na nakaa vizuri kama pasta. Nakaa vizuri kama nani? Pasta. Na nikishuka nashuka nikiongezea na mafuta wanasema amefika mchungaji. Alafu nikishuka nasema amefika mpaka mafuta wa Bwana. Nikiongezea mafuta ameshuka mpaka mafuta wa Bwana. Na kutamkia kila anayenisikiliza, hata maliza mwaka huu, historia ya maisha yako ibadilike Bwana. Historia ya maisha yako ibadilike. Sasa basi amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako bariki, katawale kwa viwango. Kila aliyekupiga roho ya soko, kila ulichofanya akaimaliza. Nataka nitangaze, atashangaa kamba zinakatika leo. Akigeuka hivi anaona nyumba inapanda, akigeuka hivi anaona biashara imepanda, akigeuka hivi anasikia umeolewa, akigeuka hivi kazi zimetokea, akigeuka hivi kijana wake anaoa, akigeuka hivi unaitwa na simu ya baraka, akigeuka hivi anaona huku inapanda, huku inakuja, afya imetokea, inatabiri kinabii, pokea mali inawezekana. Kuna watu kama 10 hapa, haitamaliza mwaka huu. Wote waliokunenea mambo mabaya watashangaa tu unapenya, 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 unapenya. Angalia mtu amekaa pe, angalia mtu amekaa pe. Jenga nyumba, hatajua amejengaje, hatajua amepauaje, hatajua anasomeshaje. Na umepokea maana ni wewe, na yatatokea. Sema amen. Mguse mwenzako mwambie yatatokea. Sema yatatokea. Utashangaa mtu mmoja anasema ni malaya, kamkamata kijana wako, wewe sema, lakini nyumba inaenda. Wewe sema, lakini napaua. Wewe sema, utaona nimefungia tena milango inakuja inatosha pale nje. Wewe sema, kijana uliyesema atatoka, atainuliwa, atamimina matio kabla ya tarehe 1, atamimina jambo la baraka kabla ya tarehe 1. Wewe sema ataolewa, kuna binti atapata mume mzuri kabla ya tarehe 1. Wewe sema mwakani watoto wake watakwenda shule, ingawa ulimnenea kwamba atakuwa madeni, madeni yanavuliwa, roho ya saba inavuliwa, watasoma mpaka utashangaa. Nyanyuka pokea basi, nyanyuka pokea. Ninakutabiria roho ya songo haitaendelea. Kuna maana unakwenda kuvua leo, sema yanakwenda kuvuliwa leo. Kila aliyesema maisha yako atakuona unapanda, atakuona unapanda. Nisikilize, usiogope shida unayopitia kwa sasa. Maana kuna mtu wakati nasema anajiuliza, kweli inawezekana? Inawezekana. Shida yako unaangalia shida ya sasa. Wakati Mungu anakuambia anaangalia kesho. Na kwa bahati mbaya wanaokuloga, wanafiki wako, wanaokusema hawana hatima ya maisha yako, hawajui kesho yako. Kuna watu leo wangejua kesho yako, wangeomba na urafiki karibu na wewe, wangeomba kuwa karibu na wewe, ila kwa sababu hawajui, wacha wakupige vita. Endelea, umekuja kwenye hii madhabahu na tegua mitego moja baada ya nyingine.
Kuna heshima inakuja, kuna baraka zinakuja. Ninatabiri kinabii, hakuna atakayeondoka kwenye ibada ya leo akiwa anabeba roho ya
Hawajui, hawana taarifa yako, hawana taarifa. Kuna mtu angejua kesho unakwenda kuwa bosi, leo angenyenyekea kadri ya wenzako, ila kwa sasa anakuona wewe ni takataka.
Endelea na usiogope ukidharauliwa. Kwenye kudharauliwa ndiko kwenda kwenye level ya baraka.
Gusa mwenzako mwambie, vipi wewe? Mwambie unabarikiwa. Hebu fanya vidole. Wataisoma namba. Sema wataisoma,
Wataisoma,
wasome na lebo. Soma namba. Watakaposikia to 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 to. Nani?
Wanasema maruerue, maruerue,
Maruerue. Wamezoeaga magari yanaendaga mako. Yaani kuna watu kwenu, yaani wanajua tu magari yakinguruma ni kwao. Yaani gari likinguruma ni kwao. Yaani gari ikipita barabarani inaenda kwa fulani.
Sasa nataka nigeuze, aishivyo Bwana wa majeshi. Tena maadui zako wapate taarifa hii. Leo ni Ijumaa, lakini kesho ni Jumamosi. Siku hazitafanana. Saa inakuja, dakika inakuja, nyumbani kwako na wewe gari itanguruma. To, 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 to. Yaani utachanganyikiwa.
Wanajiuliza, walikuwa kwenye vibaraza vibaraza, wanakaa mahali. Nakwambia hana lolote, amefukuzwa, yetu yametimia. Si tumekuambia akifanikiwa kuishi kwenye ndoa miaka 3 niite mbwa.
Hey, letu limefanikiwa, amefukuzwa kazini. Nyie mnasema Bwana ameshazungusha, Bwana amesharitani, kuna simu ya baraka amepata, kuna mlango umefunguka. Nyie hamjapata taarifa ndani ya miezi 3. Oh, wakati wanapiga ombea kinakuja gari to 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 to.
Wanasemaga hivi, nani analeta gari, nani analeta mchanga? Wanashangaa. Ni Rehema ndiye na mume wake ndio wanaongeza ile nyumba yao. Lakini mbona wamemalizaga nyumba yao? Itakuwa labda biashara imekubali mwaka huu. Maana kuna watu kwenu, kuna watu wapambani nao. Yaani kuna mtu niseme hivi, kuna mtu kwenu watu hawapambani na huyo mtu. Maana ameshapanda level, kuna level yupo. Boma nzima wanamuona kwamba ndio tajiri. Kwa hiyo wote ikitokea gari ni kwake. Hata akileta maliza naona anaongeza na nyumba. Hamna shida. Usikii maneno, atakuwa biashara imetema, mawe yametema au mambo yamekubalika. Wakati wanasema hivyo wanashangaa kumbe walikuwa wamepakana na wewe tu hapo. Gari inakuja to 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 to.
Alafu dereva anauliza,
kwa Rehema ni wapi? Rehema yupi? Rehema, Rehema, Rehema. Hebu ngoja tupige simu. Halo mzee, jamaa yuko Moshi, jamaa yuko wapi? Amepiga tu simu, nendeni pale Ngaramtoni, mwageni, wekeni matimbo, wekeni matimbo, wekeni nyumbani kwangu.
Natabiri kinabii, majira kama haya kuna watu watasimama hapa wakisema ilikuwa sina nyumba nimejenga, ilikuwa sina nyumba za kupangisha nimepata, ilikuwa najua na kazi za usiku nimeacha kazi za usiku, niko kwenye kazi zangu leo. Ninatabiri kinabii, iwe kwako, iwe kwako.
Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa. Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa. Wakati wanafika kuombea, gari inapiga inasimama pale. Anaambia, hebu mpe mke, umefika wapi? Tunauliza kwa nani? Kwa Rehema, kwa Rehema. Yaani mnafiki aliyeachilia roho ya songo anasikia kwa Rehema. Hebu njoo. Hebu kimbia kaangalia hiyo gari inaenda kwa nani? Kuna vitoto vinatumaga ni maagenti, ni maripota. Anakuja, enjo, enjo, ndio tucheze, ndio tucheze, enjo. Gari inaenda kwenu, inaenda kwenu.
Ni ya kwetu.
Ni ya kwetu.
Gari inamimina mchanga. Mtoto ametoka nduki, hajafikishi gari hata haijatoka, ametoka nduki,
anakuta vinafiki vimekaa vimebaki kuduaa. Inaenda kwa nani? Mama, mama, imeenda kwa Rehema. Rehema, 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 Rehema yuko.
Si mama Angel.
Umesema? Hebu toka. Mama, Rehema,
hebu ngoja nakuja. Anakimbia uani, hebu nakuja, nakuja. Anasikia kuendesha. Nataka nikutamkia kinabii, kuna maadui zako wataendesha mwaka huu, kuna roho ya Freemason itaendesha mwaka huu. Waliotegemea watu ndio watabarikiwa. Ni zamu yako, nenda, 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 sema naenda.
Naona sauti nyumbani kwa mtu. Naona fundi juu ya nyumba nyumbani kwa mtu. Naona watoto wako shule tena ya sekondari nyumbani kwa mtu. Naona binti anakwenda kuolewa kwenye familia ya mama yake, akacheza sherehe la harusi na mama yake atakula keki, ndugu zake watakusanyikana. Waripashatarabakoria, ninaachilia nguvu ya kinabii nyumbani kwenu kutaolewa
Taolewa na ataleta heshima kwenu.
kwenye tumbo la mama kuna kaka atainuliwa na ataleta heshima kwenye familia kwenu. Sema fire.
Kusema zako mwambie wallahi sitakufa mpaka nimemiliki. Sema amina basi. Ziko visa nyingi watu waliokwama maisha, kumbe ni uchawi wa songo. Uchawi wa songo ni uchawi ambao mtu anaachilia kwa kupitia macho, na nguvu zilizotajwa hapa ni roho ya mapepo, na zinakwenda kumdhuru mtu kulingana na kusudio la mchawi. Inategemea alichonena. Wachawi wa namna hii wanasababisha uharibifu ya magari. Yaani aliona mtu amenunua gari, wakatazama kwa kijicho hili, tangia hapo ni gari kuharibika, inakuwa chuma ulete. Sema roho ya kijicho. Sema roho ya kijicho. Yaani kuna mtu ananunua gari, akiangalia kilo gari. Gari kila siku ni gereji. Kama ni pikipiki kila siku ni gereji. Unatengeneza leo, umeingia barabarani, umerudi imeharibika. Umerudi imeharibika. Imerudi imeharibika. Wanajeshi yuko wapi leo? Hajaja leo. Okay, kuna mtu alikujaga hapa unaokumbuka. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa wa Midani hapa. Hapa kwa Midani hapa, kwa mwalimu Midani hapa. Alikuwa anaitwa Bedi. Alipokujaga, alikuja kwanza amevunjika mguu. Alipotembea, shida ni nini? Hatembei, mambo ni mabaya. Alipokuja hapa nikamwangalia, nikamwambia ingawa una shida ya mguu, lakini naona mapanya panya kwenye magari. Akaniambia ni kweli wewe nikifungua gari kwenye bole nakuta mchanga juu ya nchi. Kila kifungua nakuta mchanga. Nikamwambia kuna panya na wanakula mpaka nyaya na magari yamesimama. Nikamwambia kuanzia leo naachilia nguvu ya kinabii na fufua hayo magari. Na kuanzia leo mguu wako uwe shwari kuu. Tangu wakati huo alitoka asubuhi alienda kazini bila kutumia pikipiki, amepona kabisa. Lakini haikupita muda haisi yake magari yakafufuka.
Wanaokumbuka ameleta gari yake nikaweka wakifu hapo na ilifanya kazi.
Sijui sasa hivi, maana watu wakitendewa wanasahau. Na uzuri wa Mungu akikutendea ukasahau madhabahu, anarudisha ndani haraka. Yesu alitoa akasema, ukitendewa popote pale, shetani aliyetolewa ndani yako, iwe roho ya songo, iwe roho ya madeni, iwe laana, haitaenda moja kwa moja, inatafuta pa kupumzika. Yesu akisema akishindwa au akikosa mahali pa kupumzika, anarudi kwenye nyumba. Lakini anasema hali yako inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Ndio maana ukitendewa, tunza muujiza wako kwa kuhudhuria madhabahu kila mara. So watu wengi wakitendewa wanaitukana na madhabahu, wanasema na madhabahu, yanarudi. Yanafanyaje? Na yatakula. Mimi nashukuru sana walionitukana. Na wapendeka sana mtu akinidharau na kunitukana. Nasikia raha sana. Nitakuja. Hii. Mtumishi wa Mungu sio kushindana naye. Utamtafuta. Hebu sema fire. Wakati wanasema tutavua roho ya soko leo. Mfano mzuri ni mwanajeshi na Naima, yule mume wake. Wakati walikuwa wiki zilizopita alipoleta magari yake mengi hapa kanisani. Uso ya kubeba mchanga. Magari yalijaa hapa. Nikashangaa mzee kwamba ana magari hivi. Lakini unajua kilichotokea, yule mama mwanajeshi kama leo angekuwepo, yule mama ya radio, nikamwangalia nikamwambia mama, mbona naona una mateso? Nikamwambia mume wako yuko wapi? Akaniambia yuko nyumbani. Nikamwambia, naona magari yake yamesimama yote. Na huyu anataka kuuza yote. Ana magari mengi yule baba. Lakini yote alifika baada amekatia tamaa, anataka kupigia soko yote aishi. Yote auza abaki hapo. Kwa nini? Gari imetengenezwa leo, ikiingia barabarani jioni imeharibika. Na sio moja, inaharibika kila siku. Nikaomba nikamwambia nenda kaleta magari. Alileta kanisani ule kwa. Nikaombea hapo. Ilikuwa siku ile ya nani uhamasishaji. Nikaombea, ilikuwa pale nje. Nimeombea ile magari. Waliokuwepo nafikiri Jumapili. Kwa Jumapili nilimuuliza, akasema sasa hivi magari yanafanya kazi, hayaharibiki,
Yamepona. Kitu gani kimetokea? Nimevua roho ya songo. Ninatabiri kinabii basi. Neno kasema ni safari.
Leo mtu anafurahi auze tena magari yake, anaingiza vizuri, lakini kumbe ilikuwa ni roho imewekwa kwenye chuma.
Sema leo nataka uzima kwenye vitu vyangu vyote. Uko tayari niachilie maombi? Uko tayari tukavue roho ya songo? Uko tayari tukavue roho ya songo? Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sasa roho ya songo inaweza ikapiga mpaka shamba la mtu. Hebu sema shamba la mtu. Kwa wanaotembea mikoani, juzi nikapata simu kutoka Tanga na Morogoro. Mtu akaniambia nimekusikia kwenye redio. Ehe, akasema naotesha shamba, nalima shamba, navuna gunia karibu 1000. Jirani yangu anaotesha shamba akapalilia. Siku tunavuna, navuna gunia 4. Yeye anavuna karibu gunia 200. Nielewe, roho ya songo ipo. Unapigwa kiini macho. Unapigwa kiini nini? Kiini macho. Kila aliyekupiga kiini macho, kiini macho, moto ukawakie. Angalia, hata wanaofanya biashara unakuta duka la mtu limejaa na la pembeni halijajaa. Nenda kaangalia mauzo yako na mauzo, kaangalia thamani ya pesa zako. Kwa ukikamata 100,000 ni sawa, matumizi yake ni kama 10,000. Ukikamata 10,000 ni kama 1000 umekamata. Lakini kuna mtu akikamata hiyo 100,000 ametoka kimaisha. Na kwa sababu watu wengi pia hawataki kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi sio kwa ajili ya mchungaji huwa. Fungu la kumi ni kwa sehemu ya Mungu. Unapotoa fungu la kumi, Mungu anaahidi kukemea lae, kukemea roho ya chuma ulete. Wakristo wengi wanakuwa bahili, wanakuwa wachoyo kwa Mungu. Sasa hujawahi kusikia mtu wa Freemason akilia roho ya chuma ulete? Hujawahi kusikia mchawi akilia roho ya chuma ulete? Wakristo wanaolia roho ya chuma ulete. Why? Hata wanakwenda kanisani, lakini hata sadaka zao, hata pesa zao, hata vitu vyao, Mungu mwenzako, toa fungu la kumi. Mungu basi mwambie toa fungu la kumi kwa uaminifu. Toa fungu la kumi, maana hata kama mtu hana Yesu akatoa fungu la kumi kwa uaminifu, atabarikiwa. Why? Sehemu ya Mungu. Sema fire. Sema fire. Wanaweza kuangalia shamba lako lenye mazao, baada ya muda mazao yako yakaanza kufifia. Ng'ombe amezaa. Unafahamu ng'ombe? Ndama anarukaruka. Akaja tu bibi moja akaangalia. Anafanya hivi. Ndama mzuri. Ile tu kusema ndama mzuri. Anageuka hivi, ndama anageuka. Ndama anauawa kwa jicho. Unakuta unaye Yesu lakini una Yesu sawa sawa. Nakumbuka miaka ya nyuma babangu alikuwa ni mwimbaji wa kidunia. Alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa sasa alikuwa ni mraba kipindi kile. Kwa alienda mahali fulani, miaka ile siku hizi hamna. Alienda kuimbia wasichana. Kwa hiyo kule wakamweka songo. Akaja nyumbani anasema ai! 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 Kitu kwa nini songo, anasema amewekwa songo. Mtu anakufa. Na nikashangaa, mama anawasha moto. Yaani tayari kuna mtu amekuja mtaalamu, anawasha moto, wanachukua ndulele. Unasema ndulele inawekwa kwenye nini? Kumbe mnajua. Si nipigie basi makofi. Kumbe ina moto. Sasa watu sisi tunamwamini Yesu. Lazima muamini hizi vitu visikupate. Sasa ikiwekwa kwenye moto unasikia wanasema sio ndulele kama ndulele, ndulele sambu, inaitwa sambu. Ya kijani. Ya kijani. Sasa ikiwekwa kwenye moto unashangaa, yaani wanawake siku kama 5, sio 3, sio 7, wakiweka kule unasikia nasema pas! Ikipasuka moja, ile mchao unatoka papo. Ikapasuka ya pili, inatoka ya pili papo. Ikapasuka, yaani zikipasuka zote. Na kweli ilipopasuka nikashangaa mzee amepona. Hapa hakuna cha kudunga sindano mtu. Hakuna cha paraseta, hakuna cha nakwambia uchawi upo. Unga mkono sema moto unawaka leo. Walai kama waliwahi kukuloga wajiandae sasa hivi. Niachie. Sema fire! Jua kabisa, na wanafanya hivyo kwa kupenda, tena kwa furaha, jinsi walivyo na nguvu ya kudhuru watu, na wengine hawajui jambo kama hili, hawajui, haizuru kitu chochote. Yaani wachawi kama wanajua kabisa, kabisa nimemloga fulani. Wiki zilizopita nikapigwa simu na mama moja. Nikapigwa simu. Akaniambia, "Baba, nini shida?" Nikasema nimeenda kwenye kula chakula kwenye sherehe. Alipoenda kwenye sherehe, kumbe kuna mke mwenzake tena jirani yake. Akamwambia, "Naomba nibadilishe hiyo kuku, mimi nikupe nyama ya ng'ombe."
Nikakaa wapi? Najua kesho ni tumbo tu linawaka moto, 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 haeleweki. Akimeza mate kuna kitu hivi, unajiuliza nyama inakaje hapa?
Na wale walaku mwache ulaku. Yaani kuna watu hapa ni walaku, acha ulaku.
Na hizi sherehe zimezidi, unakuta walokole Wakristo ndio wengi wanakaa kwenye foleni.
Basi hivi unafanya una chakula nyumbani kwako? Hata kama una uji, rizika na uji wako. Hatuendi kwenye sherehe kutafuta chakula, tunaenda tu pia kujifunza. Acha ulaku,
Acha ulafi, kusema acha ulaku.
Kia msiba au sherehe imetokea mahali, wanafurahi wakijua tu wakati wa kwenda kuwapata wahusika. Naomba ukienda hizi msiba zinazotokea, wanajikusanyikaga kule na wanaendaga kutafuta watu wa kuwaroga, na wanaenda jikoni, nikienda mahali nitapata fulani, nitapata fulani. Kuwa makini unapoenda kwenye hizi msiba na hizi sherehe, huko ndiko mnakopatikana. Na wengine wako kwenye kamati, na wengine wako jikoni,
Na hujui tu, mama, hebu nipe nyama, nionyeshe kidogo.
Chukua mama, nikuonyeshe na yote. Nisome andiko la mwisho nimalize. Na kwa hili itakuwa ndio kwanza hadi tatu. Nisome haraka. Wakati